Ya elimu inasema kwamba imechukua hatua dhidi ya wasimamizi wa shule 20 baada ya ripoti kufichua kuwepo kwa wanafunzi hewa zaidi ya 900,000. Akizungumza mbele ya kamati ya bunge kuhusu elimu, katibu wa wizara ya elimu Julius Bitok alisema baadhi ya maafisa katika wizara ya elimu pia wamechukuliwa hatua. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Laura Otieno, kamati ya bunge ilimtaka Bitok kutegua kitendawili cha usajili wa wanafunzi kupita kiasi katika shule za upili.
Wiki moja baada ya Wizara ya Elimu kuweka bayana ripoti iliyoonyesha kuwepo kwa wanafunzi hewa, katibu wa elimu ya msingi Julius Bitok alisema wizara hiyo tayari imechukua hatua dhidi ya wahusika. Ripoti hiyo ilionyesha kuwa shule za msingi zilikuwa na wanafunzi hewa 800,000 na za upili zikiwa na wanafunzi hewa 80,000.
We have been able to send show cause letters to 28 sub-county directors of education to explain why in their jurisdictions they were overseeing areas where there is a problem with the issue of the number of learners. The minister was also has sent a letter to Teacher Service Commission asking TSC to be able to take action against 20 heads of institutions who are suspected to have inflated the number of learners in their schools.
Aidha, usajili wa wanafunzi kupita kiasi pia uliangaziwa na kamati hiyo ya bunge, ambapo ilibainika kuwa baadhi ya wanafunzi wanapitia hali ngumu shuleni.
What we are giving you is raw information from the ground. It's not hearsay. And two, you cannot have one school having 800 and the neighboring school with only 10 or 2 students. And yet we have TSC teachers there being paid to do nothing.
The former national schools are the ones who are attracting more than 50,000 students. That is where the pressure was. And that is where the big challenge is. And we are requesting the committee that we can have a national conversation on this issue. The policy, and we are very firm on this, Honorable Chair, is that we were going to give them the same number they received.
Wizara ya Elimu hata hivyo iliitaka kamati hiyo kuhakikisha kuwa fedha za maandalizi ya mtihani ya kitaifa zinapewa kipaumbele. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.